Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea, kuna baadhi ya watu wana hivi vijimambo. Utakuta ndugu yake kafariki, anaanza kumng'ang'ania yule mtoto wa marehemu. Tena mwingine basi ndugu yake sikafariki, baba mtoto yule yupo, anasema mimi mwanangu nitafanyaje? Nitamchukua nitamlea mwenyewe. Aifanya yeye, anasema hamna, ukienda huko huyu mtoto atateseka na makambo. Kumbe heri bwana hata baba yake angemchukua yule mtoto. Wewe unamng'ang'ania yule mtoto, unafanya uchungu naye sana, kumbe unakuwa na targeti zako. Utakuta mtu anamng'ang'ania yule mtoto, basi utakuta wenyewe wanasema nini, mtoto agombaniwi. Yule mzazi anajishusha anakuachia. Unakuta mwingine mamdogo, mwingine mamkubwa, au unaachiwa yule mtoto. Sawa, kamlea, utamlea vizuri, mimi nitamlea vizuri mtoto wa ndugu yangu, nitamlea vizuri mtu, sawa, hamna shida. Wanakuachia yule mtoto. Ukishafika kule sasa yule mtoto ukishaondoka naye kwako, unaanza kufanyaje? Unaanza kumtumikisha vibaya yule mtoto. Utakuta mtu akishafika kule yule mtoto anakaa sasa ndo anakuwa mfanyakazi wake. Yaani yule mtoto ndo anakuwa mfanyakazi wake. Utakuta mtoto yule kakaa, yule mtoto apike yeye, afu wanaye wakubwa wapo. Tena kuna mtoto mdogo tu, wanaye wapo. Yule mtoto ndo anakuwa mfanyakazi, anakuwa mfanyakazi wake. Utakuta mpaka muda kuna mtoto basi siku labda unasema unaenda kumwangalia, unamkuta mtoto mpaka kajaziwa nguo kajaziwa nguo za wale watoto wake, za yeye mwenyewe, yule mtoto anafua. Kati ya watoto wake ni wakubwa, ambao vile vitu itabidi afanye wale watoto wake. Ila anafanyikisha nani? Anamtumikisha yule mtoto, afu mtoto ni mdogo. Sasa utakuta yule mtoto anaanza analia sasa, anasononeka. Vile anavyosononeka inakuwa sio vizuri, kwa sababu hata kwa mama yake pia anakuwa anasononeka. Kusema kweli, maana vile unavyomlea yule mtoto mradi upate swawabu. Kwa mateso yale swawabu huwezi ukapata hata kidogo. Tena hata kama ukisikia mzazi wake anakuja kumuona, yule baba yake leo anakuja kumuona, ndio unajifanya kwamba hiyo siku utamvisha nguo nzuri, utamkaa hapo tulia. Na wale wako mwambie babako chochote kinachoendelea humu ndani. Yaani unampa biti kabisa yule mtoto. Asiseme chochote kile, hata ndugu yake pale akija. Yule mtoto unakuta babake pale kweli anakuja, anakuwa anamuuliza vipi hapo unaishije? Mimi nakaa tu vizuri. Kumbe mtoto anafanyaje? Anateseka. Kusema kweli vijimambo acheni, sio vijimambo vizuri. Baadhi ya watu acheni. Maana kuna baadhi ya watu wanapenda sana watoto, mtoto mtoto wa kwake yeye, ila mtoto wa mwenzie sio mtoto. Inakuwa sio hivyo vijimambo, sio vijimambo vizuri. Wewe kama umeamua kumlea yule mtoto, basi mlee kwa roho yako moja. Sio unamlea kwa kumtesa. Inakuwa sio tabia nzuri. Hata malaika wa mama yake wanakuwa wanakuona, kwa nini? Sio tabia nzuri. Tena utakuta mwingine kama ndo akiwa na watoto, wanae wote wanatangulia kwenda shule. Yule mtoto mpaka afanye kazi za pale nyumbani zote ndo ajiandae yule mtoto aende shule. Kusema kweli vijimambo na kwa sababu vijimambo vizuri. Alafu sasa apewi sawa na mtoto wa huyo mama. Kama mama yake mkubwa apewi sawa. Yeye ndo kutana mtenga yule mtoto hadi sasa wale watoto wake nao wanamtenga vile vile yule mtoto. Utakuta kwanza sio ndugu yetu. Mama yetu tu anakulea. Sababu ya nini wewe mwenyewe nini unavyomtesa yule mtoto? Na mwingine anajaza kabisa hadi sumu watoto wake. Unakuta muda mwingine wale watoto ndio wanaanza ukorofi kabisa kwa yule mtoto kumchokoza. Yule mtoto wakianza kupigana pale, yule mzazi anakuja anaanza kumpiga yule mtoto. Kwa nini wewe mgomvi? Kati wanaye ndio wakorofi. Kusema kweli vijimambo na kwa sio vijimambo vizuri. Tena sio vijimambo vizuri kabisa, sio vijimambo vizuri. Mwe mna roho ya huruma, kumbukeni hujafa hujaumbika. Leo imemkuta yeye, hata yeye pia kesho utakuja ufumbe macho utaacha na watoto wako. Sasa fikiria, umeacha watoto wako na watoto wako kuja kufanyia kama hivyo unavyomfanyia mtoto wa mwenzako. Wewe unajisikiaje? Unakuwa nini? Sio vibambo vizuri. Mwe mna roho ya huruma baadhi ya watu. Hamna huruma hata kidogo. Mpaka yule mtoto sasa hadi anakuwa analia, mama bwata tu, mama bwata uje unichukue. Yaani mpaka mtu sasa atamata mama yake aje amchukue alafu na yeye afe tu, anabwata mfuate mama yake. Kutokana na nini? Na mambo unamfanyia. Atabidi unakuwa unakaa unamliwaza, Ukiona ipo mnyonge unamliwaza, hamna.
Wewe nakwambia mtoto wako aumwe, asiumwe, wewe kazi muda wote. Tena ndo utakuta mtu nakwambia ndo ana nyumba kubwa, basi ndo yule mtoto ndo kashakuwa mfanyakazi yule mtoto. Ndo asubuhi nakwambia aanze kufua ndani kwako ndo kuna marumaru mpaka chooni. Asafishe, afanye kila kitu, watoto wako wanawahi shule, yeye kila siku anachelewa. Mwalimu utakuta kila siku mbona unachelewa? Anapigwa yule mtoto, kumbe yale mambo wewe ndo unafanya mpaka yule mtoto afanyaje? Achelewe shule. Sema kweli vijimambo kwa sio vijimambo vizuri. Akirudi shule wanaye wale chakula anawekea. Yule mtoto anaambia ingia jikoni upike mwenyewe. Cha kwanza anachelewa shule. Hela unaompa ya shule ndogo. Hapo kwa akirudi mwachi chakula. Basi mpe mzazi wake amlee, utaki unamng'ang'ania kitu gani? Hivi vijimambo acheni kusema kweli. Sio vijimambo vizuri kabisa, sio vijimambo vizuri. Kuna baadhi ya watu hawana hofu ya Mungu, hawana hata uoga. Yaani wanahisi kama hapa duniani wanawaranti su miaka 200 hata haijulikani kusema ukweli. Na kwa vijimambo sio vijimambo vizuri. Kumbuka wale binadamu kama yule ameenda kule, basi hata yeye nini utafuata. Ila watu hamna hivi mambo mnavyo vingi sana. Tena mwingine unakuta mzazi wake basi anakuja kumuomba, basi namuomba nikakae naye hata nani hata ilikizo unaifanyia ndo unamwangania, mwache. Bado anaenda tusheni, kumbe mtoto asomi tusheni, afanyi nini? Wewe unang'ang'ania sababu pale akiondoka mfanyakazi wako atakusaidia nani kazi za nyumbani kwako? Akati una watoto kama yeye. Na itabidi pale basi wanakuwa wanasaidiana asubuhi hamna. Yule mtoto aandalie chakula watoto wako, akitoka hapo afue, aoshe vyombo, afue nguo za nao, afue nguo zake, afue za kwako wewe. Tena mwingine anampa hadi nguo za mumewe, afue. Kusema kweli vijimambo acheni. Tena acheni kabisa. Na kukuta mtoto mwingine basi ndio kama akiwa muongeaji, utakuta akija vile baba yake analalamika, akishaondoka yule baba sasa anamwambia mbona kaniambia hivi na hivi, amuongo huyu. Yule baba akiondoka atapopigwa yule mtoto. He, yani mpaka atajuta. Kusema kwa vijimambo sio mambo vizuri. Usimtese mtu kiasi hiko mpaka akajutia. Yaani mtu mpaka anajutia, mpaka mtu sasa anaanza kujutia. Kusema kwa sio mambo vizuri. Mtu anakopa analia, yaani anamkumbuka mzazi wake kutokana na vimambo vyenu. Ila ukiona mliwaza vizuri, unakaa naye vizuri, hata yeye baadaye akija kuwa na maisha yake anaweza kuja kukusaidia. Ila wewe unamtesa. Baadaye akija kuwa na maisha yake anasema mimi nilikulea, unilea kwa yale mateso, mimi siwezi kukusaidia kwa sababu ulinitesa. Yule ukimlea vizuri hata akija kuwa na maisha yake anakukumbuka. Ila hamna. Unavyomfanya unafanya ndo mfanyakazi wako. Tena unakuta basi wewe yule si ndo mtoto wa ndugu yako, bado wewe ndo una uchungu naye. Wewe una uchungu naye. Mumeo ambaye sio mtoto hata ndugu yake anakuwa na uchungu na yule mtoto. Hivi vijimambo kusema kweli sio vijimambo vizuri, acheni. Kuna baadhi ya watu hawana huruma. Tena asilimia kubwa ya wanawake, bora hata wanaume kidogo wana huruma, wanawake hawana huruma hata kidogo. Hawana huruma. Yaani kwa lazima amtese mtoto mwenzie pale. Hivyo vijimambo acheni. Tena sio vijimambo vizuri. Na utakuta basi yule mumewe anakuwa anamuonea yule mtoto huruma vitu anavyofanyia, utakuta vipi kwani? Wewe kila kitu unamuonea huruma, kwa mimi namtesa? Mimi mtoto wa ndugu yangu, wewe anakuhusu. Utakuta hata anamshushua yule mumewe kabisa. Yaani anamaanisha mumewe aungane naye vile vitendo anavyofanya yeye. Kusema kweli vijimambo na kwa sio vijimambo vizuri, acheni. Sio vijimambo vizuri. Umemlea umechoka yule mtoto, mpeleke kwa baba yake. Au umeshindikana, basi kuna ndugu wengi ambao wanataka kumlea yule mtoto tena vizuri tu. Hamna, unakuta unamng'ang'ania. Siku ya sikukuu huyo mtoto tena utakuta hata kifano hivi mwezi wa Ramadhani mtoto utakuta anafunga, mtoto wake anaambia leo msifunge, pumzikeni, ila yule anamkomalia afunge mpaka viungo, mpaka amalize viungo vyote. Yule mtoto anafunga, mtoto wake anapumzisha. Leo pumzikeni wanangu. Umeona, kwa sababu kwa vijimama na kwa sababu mambo vizuri. Utakuta mtoto kule anafunga Ramadhani yote. Akishafunga utakuta watoto wake ananunulia nguo. Yeye wananunulia tena nguo za duka. Yule mtoto ananunulia nguo za mtumba. Imradi tu asifanane na watoto wake. Kusema kweli vijimambo acheni, sio vijimambo vizuri. Baadhi ya wazazi muwe na huruma. Sio vijimambo vizuri. Sio vijimambo vizuri kabisa, acheni. Ushauri wangu ndo huo. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.